Kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli, Watanzania na Waafrika wengi hadi sasa hawajaamini kifo cha Magufuli ni cha kawaida. Wengi wanaamini kuwa ameuawa ama tuseme kuwa kwenye kifo chake kulikuwa na mkono wa mtu. Leo nimekuletea hotuba kadhaa alizotoa Magufuli akielezea maadui wake wakubwa ni akina nani, huku akitabiri kifo chake. Kwanza hapa alielezea alivyonyweshwa sumu kipindi akiwa waziri wa ujenzi na kutaja hadharani maadui wake walikuwa ni akina nani, kisha akaponea chupuchupu.
Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri. Na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu."
Katika hotuba hii inayofuata, marehemu Magufuli alizungumzia mapambano yake na vita vya hatari anavyopigana na hata kutabiri kifo chake.
Niache kuzungumza kweli hili? Sasa nilichaguliwa kuwa rais wa nini kama sitazungumza huu uozo hadharani? Nikakae kimya tu kwa kumuogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida. Kumnyang'anya mtu alichokuwa anazoea kukipata bure kwa kuwadharau wa Tanzania kwamba ni mbumbumbu, wapumbavu, wajinga, si kitu rahisi. Na ndio maana ninawaomba sana Watanzania tusimame imara.
Hapa marehemu Magufuli aliwaambia Watanzania wavumilie kwanza, kwani anawavusha salama, huku akiamini kutokana na kitendo chake hicho atakapofariki dunia ataingia peponi na kupewa cheo cha kuwaongoza malaika huko peponi.
Na nataka muamini wa Tanzania, mna rais wa kweli kweli, jiwe kweli kweli. Sitishwi wala sitishiki. Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika.
Kwa hiyo pengine mpaka sasa Magufuli ashateuliwa kuwa kiongozi wa malaika huko mbinguni. Kadhalika, kwenye video hii inayofuata, Magufuli hapa aliwaambia Watanzania kuwa ameyatoa maisha yake kama sadaka kwa ajili yao. Yaani kwa maana nyingine, kutokana na jinsi anavyowapigania Watanzania, anaweza kuuawa ama kufa saa yoyote kwa ajili ya anachokisimamia.
Siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Hapa ni siku chache sana kabla hayati Magufuli hajafariki dunia. Pia alitabiri kifo chake na kusema kuwa hana uhakika kitakujaje, ila anajua kiko mbioni. Aliyezungumza mapema Januari mwaka 2021 akiwa kanisani. Tumsikilize.
Ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili.
Pia tukiangalia hapa, Magufuli alikuwa akielezea wizi unaofanywa na watumishi wakubwa wa serikali na jinsi anavyowatibua bila kuogopa chochote.
Kuangalia pembejeo hewa. Kuna watu wamepewa pembejeo, wameandikwa kwamba wamenunuliwa pembejeo wakati wameshakufa au wamefariki zaidi ya miaka 20 iliyopita. Lakini wameandikwa kwenye vitabu kwamba walipewa mbolea, walipewa madawa. Tunafanya ukaguzi wa nchi nzima ili hao waliohusika na pembejeo hewa naye waweze kuukabili mkono wa sheria. Tunataka Tanzania inyoke, ili siku nikitoka niache nimeshanyoka. Yule atakayekuja aje atawale vizuri, kwa sababu lazima pawepo na mtu mtangulizi. Palikuwa na Yohana Mbatizaji wa kuandaa mapito ya Bwana. Basi mniache na mimi niandae mapito ya wale watakao kuja kutawala, ili waje watawale vizuri na Watanzania waenjoy.
Hakuishia hapo. Hapa alianza kuvujisha siri za mabeberu wanavyoiba madini ya thamani kubwa Tanzania. Hapa alianza kuongea kwa ujasiri bila kuogopa, licha alikuwa anapambana na watu wenye nguvu sana. Hata hivyo, pia anawaeleza wananchi kuwa anatoa siri nzito sana ambazo angekuwa ni rais mwingine asingethubutu kuzitoa hadharani.
Tumechezewa mno kwenye madini huku, tumeibiwa mno. Zaidi ya trilioni 388 zimeondoka. Trilioni 388, bajeti yetu ni trilioni 30. Kwa hiyo zingetosha zaidi ya miaka 12. Dhahabu zinasombwa, utafikiri sisi hatuna ubongo. Na waliokuwa wanahusika ni viongozi wakubwa walioko ndani ya serikali. Tulitakiwa hata wananchi hata hapa mnagawanyiwa mishahara kwa fedha ambazo zimeenda. Fedha zinazochukuliwa hapa inawezekana ndio zinaendesha nchi zingine zilizoko huko ambazo zinasema zimeendelea, halafu zinatuletea mitumba hapa. Nchi yetu, mimi nawaeleza ndugu zangu, mimi ndio rais wa Tanzania. Ninafahamu kila siri ya nchi hii. Hakuna mtu mwingine anafahamu siri ya nchi hii kama mimi kwa sasa hivi. Na ndiyo maana ninawaeleza ukweli. Hakuna mtu angejitolea kutoa ukweli huu kwa wananchi. Hayupo. Mimi ninawaeleza ukweli. Nchi imechezewa mno. Nenda Geita pale ni mashimo tu. Wamechimba mle ndani mpaka kwenye mji wa Geita. Nenda Kahama, nenda kila mahali. Wanachimba, wanachimba. Akaunti zao haziko hapa, ziko nchi nyingine. Wanachukua wanasema ni mchanga, lakini wanausafirisha kwa kusindikizwa na polisi. Sasa kama ni mchanga, si waupeleke hata Zanzibar ambapo wamekosa mchanga wa kufyatulia matofali. Kwenye mchanga mle kuna madini zaidi ya 12. Yote yalikuwa hayalipiwi, wanasomba tu.
Punde usiku wa saa 5 tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021, aliyekuwa makamu wa rais Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitangaza kifo cha hayati Magufuli.
Wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.